Ninakutolea moyo wangu, usiufahamu siri yako.
Robabasaka, moyo wangu ni mali yako Bwana, moyo wangu ni mali yako Bwana, ninautoa leo kwako.
Mafalme yanapokuonja na kugusa, Baba, ninakuabudu, ninakuabudu mfalme wa wafalme.
Upokee na ibada inayotoka ndani ya kinywa changu na moyo wangu.
Bwana, ni wewe tunakuabudu, chanzo cha uzima wetu.
Upokee masifu yaliyojaa ndani ya moyo wangu.
Yeah.
Chukua nafasi mwenyewe Yesu, chukua nafasi mwenyewe Yesu, chukua nafasi mwenyewe Yesu, maana wewe unastahili heshima, unastahili azama Bwana, unastahili mamlaka na uwezo Yesu, unastahili utukufu na uweza Bwana.
Baba, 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 peke yako, peke yako Baba, peke yako. Enzi na thamani vyako Baba, enzi na thamani vyako Baba. Tunakuabudu Baba, tunakuabudu Baba. Unastahili, unastahili ibada ya moyo wangu, unastahili kupokea ibada ya moyo wangu Baba, peke yako, peke yako Baba, katikati ya watakatifu, hivyo ndivyo ulivyo Baba.
Tunaungamanika na malaika na ibada ya mbinguni. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana.
Basi nasimama mbele yenu Adolf Makauki, mratibu wa Karismatic Katoliki Jimbo la Morogoro, kumkaribisha baba yetu na kumtambulisha kwenu. Inawezekana kuna watu hawamfahamu, ila mwaka jana waliokuwepo kwenye viwanja hivi alikuwa tena pamoja nasi. Huyu ni baba yetu Mhashamu Josaphat Lebulu, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Arusha. Baba, hawa ni baadhi tu ya watoto wako. Inawezekana kwa sababu siku ya kazi leo wengine wamechelewa kufika na wengine tunaona wanaendelea kuja. Tuna kiu ya neno la Mungu. Biblia inasema tutakuwa na kiu, watu watakuwa na njaa, si njaa ya chakula, si kiu ya maji, bali ni kiu na njaa ya neno la Mungu. Basi naomba nikukaribishe uongee na watoto wako wa Morogoro. Karibu baba.
Asante, asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Natamani neno Kristo lipasue mbingu, maana tunaimba tena kwa furaha kabisa siku ile ya Christmas tunasema rorate, yani mbingu na zipasuke na anga zimnyeshe yule mwenye haki. Wapendwa ndugu zangu, hii ni mara ya pili kuwepo hapa. Ninapowasalimu hivi, napenda pia niwashukuruni kwa kunialika nije kusali nanyi, na mimi nikapokea hilo kwa moyo wa shukrani. Yule aliyenipigia na kuniomba, nafikiri ni baba yenu hapa Danieli Mvungi, nikamwambia aisee, ni gharama kusafiri ni gharama. Akaniambia lakini jamani, hata neno la Mungu ni gharama, lina gharama kubwa, kwa sababu ni la maana sana. Kwa hivi, kwa sababu ananifahamu, akaniambia mzee, usiwe na wasiwasi, we njoo, acha hayo mengine, Mwenyezi atayafanyia kazi yake. Mimi napenda niwashukuruni wana Karismatiki Katoliki wa jimbo hili la Morogoro. Hivi naomba niseme hivi, watu walijua kwamba kanisa Katoliki ni karismatiki? Yaani hakuna kanisa bila karismatiki. Sasa nitaeleza maana yake kabla sijaanza hiki ambacho nimekipangia hapa. Karis ni neno tunalifahamu, linatokana na Kiyunani. Maana yake ni uwezesho, Sasa tunapoongea juu ya karismatiki katika kanisa, tuna maana juu maana ya uwezesho wa Roho Mtakatifu katika kanisa na watu wake na wadau. Unajua neno wadau, wale ambao wanaunda kanisa ni nani? Wadau wa kanisa ni waamini walei, Wakristo walei, Wakristo watawa na Wakristo mapadre au maklero. Mafundisho ya kanisa Katoliki yanatuonesha kwamba kanisa msingi wake ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye ameanza na kuzaa kanisa na yeye ndiye ambaye analiongoza. Sasa hebu fikiri, kama wewe ni Mkristo Mkatoliki, kanisa lako lina chanzo chake Roho Mtakatifu, na mwendelezo wake ili lifaulu linaongozwa na Roho Mtakatifu. Alafu uangalie, mimi Mkristo, mimi niliyebatizwa ni mwana kanisa, ni mdau wa kanisa Katoliki, na ujue mwanzo wake na mwisho wa kanisa ni huyu Roho Mtakatifu. Inawezekanaje kanisa hilo lisiwezeshwe na kuongozwa na mwanzilishi wake ambaye ni huyo Roho Mtakatifu? Siku ile ya Pentekoste, wakati ule ambapo Yesu Kristo alimkabidhi Roho Mtakatifu msaidizi, alimkabidhi kijiti, akamwambia kazi ile na utume ule tuliopewa, tunaendelea mbele, ni utume wa Baba, yaani Mwenyezi Mungu. Mungu Baba kamtuma mwanaye Yesu Kristo kutukomboa, naye Yesu akachapa kazi yake kwa bidii kabisa, ndugu zangu, alipotwaa mwili na kukaa kwetu, akakuwa katika familia na baadaye katika utu uzima miaka 30 alianza kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Akawateua wafuasi. Alimkuta fulani akamwambia nifuate. Petro nifuate, wewe Yohane nifuate. Akawateua wale 12 tunasikia, ambao ndio nguzo za kanisa letu. Akaanza kuwafundisha, akaenda pamoja nao, ndugu zangu, wala tusiende mbali sana. Akaenda nao miaka 3 akiwafundisha kile ambacho anataka kiwepo hapa ulimwenguni kama Baba alivyomtuma ili mwanadamu apate wokovu. Na hilo akalifanya vizuri sana. Tunaambiwa, na sina sababu ya kurudia sana hapa, nagusia hapa mwanzo tu. Mtu anayekuambia wewe charismatic au samahani, nacheka kwa sababu kuna majamaa kidogo anaweza kukuambia kanisa lako halina Roho Mtakatifu. Nacheka hapa kwa sababu yeye aliye mwanzishi wa kanisa Katoliki ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye akateua waamini waliobatizwa, waamini walei, akateua kati ya walei wawepo mapadre au waklero, akateua Kati ya walei wawepo waamini watawa wa kike na wa kiume, sio masista tu, mabradha, masista ambao wanachapa kazi katika kanisa la Mungu. Huyo ambaye amewateua. Leo tunaambiwa na mtu anakuambia, kanisa lako bwana halina Roho Mtakatifu bwana. We mwangalie kwenye uso, alafu mwambie, I say umefilisika kiroho. Hebu mwangalie mwenzako, hebu sema, mwangalie hapo kwenye uso, mwambie ala, amefilisika kiroho. Amefilisika, yani hamna lolote ndani yake, hakutambua misingi ya kanisa. Kanisa Katoliki ni karismatiki, maana yake limeundwa, limechimbuka kutoka kwake Roho Mtakatifu, na linachapa kazi yake kwa nguvu na kwa uwezesho wake Roho Mtakatifu. Alafu leo hii nione aibu eti askofu mmoja akaniambia, wewe uone aibu, unasimama hapo unaruka ruka. Nikamwambia pole, umefilisika. Ndugu yangu uliyeko hapa, ninyi wana Morogoro, ukweli wa kanisa ndio huo. Nawaambieni ili msiogope wala msitikiswe na kitu chochote. Anayekugusa na kukusukuma pembeni kwamba uko mahali ambapo sipo, mwambie wewe ndiwe uliyefilisika. Cheki, tangalia ulikotoka. Si ndivyo mlivyosema? Asema wale ambao watakuwa tayari kuzunguka zunguka kupotosha watu na kuwasukuma pembeni, kutofuata mafundisho sahihi ya Kanisa Katoliki kuhusu Roho Mtakatifu na uwezesho wake, hao wanampinga Yesu Kristo, ni wapinga Kristo. Wanampinga Yesu Kristo ambaye amesema anatuletea msaidizi. Kwani kuna sababu tusome Injili ya Yohani sura ya 14, anasema si utawaacha yatima. Kwa hivyo mtu anayekuanzia hivyo anataka uwe yatima. Si waachi yatima, nitawapelekea yule msaidizi. Na anatuambia vizuri sana, wala hakuna sababu ya kuhangaika na mambo hayo. Sura ile ya 14 yote anavyoeleza, sitawaacha yatima, nitawapelekea msaidizi. Alafu amesemaje? Kwa nini tunaona shida? Aya ya 26, kama mnafikiri Natania, naomba isomwe hapo aya ya 20. Roho Mtakatifu, hebu soma tena.
Atawafundisha yote
Hebu sikia, atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ni sura ile ya 14 ya Yohani, sura ile ya 14 ya Yohani aya ya 26. Roho Mtakatifu yeye anakuja kutupa uwezo, na uwezo huo ambao amekuja kutupa tunaweza kuutafsiri katika maeneo kadhaa. Ninaomba kama unaweza kugusa, uguse hata kwa kalamu yako, manake uwezesho wake Roho Mtakatifu, yeye ambaye anatuwezesha. Uwepo wake ni kwamba yupo, lakini huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Unaweza kuangalia anatuwezesha kwa namna gani? Ya kwanza, hebu andika 5 key Kifadhila, kifadhila, yaani kwa njia ya fadhila ambazo tunazo, fadhila za kimungu na fadhila za kibinadamu. Nani atasahau sisi ni karismatiki kwa sababu tunaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, na nguvu yake Roho Mtakatifu inakuja kwetu kwanza kifadhila. Kama tunakubaliana, tuanze tu nieleze hapo kidogo. Ndugu zangu, tusije tukasahau kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nampenda jamani. Nilitaka kusema kitu hapa, lakini hebu chukueni hiyo ya kwanza ya kifadhila, alafu tutaendelea. Anatuwezesha kifadhila, na siku ile ya ubatizo wako na ubatizo wangu, nilipoambiwa Josafati na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, pale pale fadhila ya imani ni fadhila ya kimungu, imesiwa ndani yako kama mbegu inayooteshwa. Pili, fadhila ya matumaini ndani yako kama ninavyoeleza. Alafu tatu, ndani yako fadhila ya mapendo. Hebu ona matendo ya Mungu yalivyo. Ubatizo tu kwa jina na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ni wewe na mimi. Kama uko hapa ni Mkristo ambaye umebatizwa, ndani yako mmewekwa tabia ya imani. Fadhila ni tabia, tabia ya imani, tabia ya matumaini na tabia ya mapendo. Basi hiyo inapomiminwa ndani ya mioyo yetu moja kwa moja, unaona, kama ni mtoto mdogo, yeye ataweza kukua kwa kuishi maisha ya wazazi wake na walezi wake. Polepole anafyonza hiyo imani kama wewe unavyoishi. Polepole anafyonza hayo matumaini kama wewe unavyoishi. Polepole anafyonza hayo mapendo kadiri mlivyo na mapendo ndani yetu, ndani yenu. Hapo kama ni mtu mzima sasa anaelekea kuwa mtu mzima, anajifunza pole pole hiyo imani ni nini, na hayo matumaini ni nini, na huo upendo ndio nini. Hakuna mwingine anayeweza kukufundisha imani ila Roho Mtakatifu. Hakuna mwingine anaweza kukuonesha matumaini ya kweli ya uhai na uzima wako ila Roho Mtakatifu. Hakuna yeyote anayeweza kukueleza juu ya mapendo ukaelewa yalivyo ila Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, hebu angalia jimbo letu lote la Morogoro, uangalie parokia zetu, uangalie na vigango vyetu, uangalie na jumuiya ndogo ndogo zetu za Kikristo, alafu uje pole pole ufikie vigango, alafu ufikie parokia, uende mpaka jimbo zima, kona mpaka kona.
Ni Roho Mtakatifu aliye mwalimu anayewafundisha na ambaye anaomba usikivu. Ni Roho Mtakatifu anayetukumbusha yale ambayo Yesu Kristo mwenyewe ametufundisha. Natumaini mmenielewa. Uwezesho wake Roho Mtakatifu, yani Karismatiki Katoliki, inaanza kugusa imani yetu, inaendelea kugusa matumaini yetu,